Karibu mtazamaji wa Tuty TV na karibu leo katika upande wa siasa, basi yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia Maendeleo Chadema imeamua kwamba leo hii kuweza kutangaza rasmi kuwavua wanachama 19 wakiongozwa na Halima Mdee kuwa wanachama hao basi wamevuliwa, na kwa sasa hivi basi chama kimekuwa hakiwatambui kwamba wao sio wanachama tena wa chama hicho. Na yote hiyo basi imetokana kwamba wao wabunge hawa wa viongozi hawa 19 ambao walionekana kuapishwa na kuwa wabunge wa viti maalum, na baada ya kuapishwa kwao tu basi mambo mbalimbali yaliweza kuibuka ndani ya chama na kuonekana kwamba wamekwenda pasipokuwa na ridhaa ya viongozi wao. Lakini watu wajiuliza maswali mengi sana kwamba ilikuwaje wanachama hawa wakafika mpaka pale na mpaka spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kuwaapisha na kuwa wabunge rasmi wa viti maalum. Sasa leo hii Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliweza kukutana na kamati kuu, na tamko ambao wameweza kutoa basi ni kwamba wamewavua wanachama wake wote 19 walioapishwa kuwa wabunge wa viti maalum wiki hii. Maamuzi hayo ambayo yametangazwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na kama unaweza kujua kwamba Halima Mdee alikuwa ni mwenyekiti wa BAWACHA taifa. Sasa moja kwa moja basi kamati kuu imeweza kumuondoa katika uongozi huo, na pia kwamba sasa hivi basi wanachama hao 19 chama kimekuwa hakiwatambui. Ukweli ulio wazi kabisa, wanachama wametaharuki na kuweza kujadili mambo mbalimbali, wamekuwa hawaelewi ukweli uko wapi na nini kilichokuwa kimeendelea dhidi ya chama chao cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba hawa ni wanachama ambao kwa kumwangalia Halima Mdee ni mtu ambaye amekibeba chama kwa muda mrefu sana, lakini amekuwa ni chachu kubwa sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa leo hii inaposemekana kwamba Halima Mdee amevuliwa wanachama, hii inakuwaje? Lakini juu ya hayo yote ni kwamba inasemekana kwamba licha ya kuvuliwa wanachama, mwenyekiti Mbowe amesema kwamba nafasi ya ukata rufaa hiyo iko wazi ndani ya siku 30. Sasa inawezekana hii ikawa ni kuweza kuyajua baadaye kwamba inawezekana kwamba wakarudishwa kuwa wanachama na tukaendelea kusikia kwamba wao ni wabunge wa viti maalum kutokana na rufaa ambayo watakuweza kuikata, hao nini ambacho kitaendelea. Basi mtazamaji wa Tuty TV, endelea kufuatilia Tuty TV ili uweze kujua habari mbalimbali. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayojiri ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama bado haujasubscribe hapo ulipo ndugu yangu, subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu, kwani tutakuwa mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, moja kwa moja kuweza kuletea taarifa mbalimbali zinazohusu viongozi hawa wa Chadema. Kwa sasa tunaishiria hapo, tunaweka nukta kubwa.